Tabia yake ya kawaida ya uongo huko Isiolo, na wamemwambia hivi vizuri, we are just waiting for the time unaenda nyumbani. Hawakumpe, they didn't give him any minute kumsikiza. Walimwambia hatutaki kusikiza hiyo maneno yako ya uongo kila siku. We are tired with the same stories. This is the same guy mwenye anakuja na kupea story. You know, used to come hapa Mount Kenya. Kila hakuna kanisa ajui Mount Kenya. Hakuna barabara ajui. He can come and tell you a lot of stories about hii barabara kutoka hapa hapa ifika hapa Jeevanjee, tena ipita hapo Biashara Street, hiyo nitaweka rami yote. So those stories ameenda kuzipeleka huko, amemwambia hapana, we know you, we are tired with your stories, just go. We know the right time ikifika utatoka. These guys wenye wanashinda hapa akisema oh, eti Ruto ataretain hiyo kiti yake. I want to speak here and I want to tell you here. Kama kuna mtu anaenda na one term nyumbani, because one thing, Ruto made a grave mistake. Alichuna punda kwa mkundu, which is so painful kwa punda. Ukichuna punda kwa mkundu, alichuna punda ya Mount Kenya. Wakati alichuna punda, it is so painful, it is so painful and we react. Wakati alichuna punda, sisi tunangoja. You know, some people are saying, oh, Mount Kenya ni Gachagua, Gachagua ndiye anaambia Mount Kenya mahali wanaenda. Ni Mount Kenya sisi ndio tunaambia Gachagua mahali tunataka kuenda. Tumemwambia Gachagua hadi sasa arudi atuambie Ruto ni mzuri. We will do away with him. Saizi tumesema you will not sell Ruto in Mount Kenya. You will not sell Ruto anywhere other than Rift Valley na hapa Kisumu kidogo kidogo, na hao tunajua. Hawata vote. These people have been making Baba opposition leader for so long. Baba, these people were saying here, eti wanasema oh, order. Okay. So I'm saying this. These people are saying that they will vote for Ruto. Let me ask them. Baba has been here for decades. Baba amekuwa kila election. They usually say, oh, Baba ameshinda. They can't even vote. Hiyo siku ya kupiga kura wamelewa huko Kisumu. They can't vote for Baba. Wamelewa, wamelewa huko Western. Baba supporters wake, si wa supporters wanajitolea kupigania Baba ashinde. Ah, na hii ndio shida tumekuwa nayo. Now they are here saying that Ruto anashinda. They can't. Hadi mambo ya kwenda kushika mambo ya voting card. Hawawezi enda. We know them. Ruto, you can't lose 6 million votes for the sake of watu wanapiganga less than 1 million votes. Ruto umeenda nyumbani. It's so painful and this is the pure truth. You are going home. Can I wind up, Mr. Speaker? Mr. Speaker, let me wind up. Give me time, Mr. Speaker. I can't leave here before I mention this because this is very serious and very sensitive to us. Mambo ya education, education funding model. Ruto ni mtu wa try and error, try and error. Anajaribu kuleta funding, imefail. Amerudi mambo ya HELB. So kama Ruto next time, please don't come with anything else. Wewe acha mambo venye ilikuwa, venye Uhuru aliacha vitu. Just leave them like that. Because hii mambo ya kuleta SHA tena mtasikia kesho, mtasikia amesema SHA iko na shida. For those people wale working, wale watu wako na payslip, they know the pain. Wale watu wako na payslip saa hii, they know what I'm saying. Hata na watu wanakujanga hapa wanakuambia go register for SHA. SHA inakata kama una earn less than, more than 30,000 inakata pesa mingi sana. So nikimalizia nataka kusema hivi. Ruto, funga virago zako vizuri because you are going home. Thank you so much.
Kama hiki. Wewe kama unasupport serikali ya Kenya Kwanza, wewe ni mjinga, wewe ni pumbavu, wewe ni mgonjwa, wewe ni mgonjwa ambaye wewe usielewi. Ukiambia hapa sisi wajinga, Na punda imechoka.
Eh?
Punda imechoka.
Oh, punda imechoka.
Wakenya wameumia. Kama uko hapa. Kama uko hapa. Waze kutetea Wakenya wajinga. Wakati wajinga. Wakenya wamefungua macho. Wakenya wafungua maskini masikio.
Yes. Yes.
Lazima tuongee, lazima tuongee ukweli members. Lazima tuongee ukweli.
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 Eh.
Wakenya wafungua masikio ya kusikia. Banani Wakenya wakafunga macho, kufunga masikio. Daudi sasa wamefungua masikio. Sasa waambie hii Biblia si makaratasi. Hii Bible si makaratasi, mnasema hiyo kanisa hiyo Biblia. Hiyo Biblia ndio kusesewa. Hii Bible si makaratasi. Wewe una pia kelele. Ana ndio una. Kama nduze ama president kwa Isiolo. Akabia makelele. Kwa nini? Wakawa wamechoka ni kudanganywa.
Hey.
Ya siku mingi.
Enye hapo umeongea.
Kuna Wakenya wajinga. Mtu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais. Wananchi wamekataa wewe.
Hey.
Kutoka tangu 2023, 2024.
Hey. Hey.
Wakenya wamechoka na wewe, wawadanganya, unawaambia utawafanya hivi, watafanya hivi, mpaka Wakenya wamechoka ni kizungu yako, unataka ya kizungu.
Sawa. Sawa.
So,
Hey, leo kuna content.
Bwana Spika. So, sisi vijana milioni 40 wako tayari, wako tayari 2027 utajua chui Wakenya wewe
Hey. Hey.
Wakenya vijana wanasema
Hiyo ni kali.
Wakenya wameamua bado watakupanga atu mapema, sio watawapanga.
Hey.
Wakenya wameamua watakupanga.
Hey.
Sisi wameamua wameleta Matiang'i. Wakenya wameamua Matiang'i anakuwa nani?
Bilioni 40.
Bila sema Wakenya tafadhali ya kwamba rais, Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa uongo, uko na makanisa unawadanganya. So Mheshimiwa Rais, Mungu halali, Mungu halali usiku na mchana. Vijana wana kazi, vijana wana job, wakawa wanaumia.
Hey, time imeisha.
Tunasema hivyo Wakenya 2027 tutatoa kura mengi, tutapiga kura kusema Ruto must go.
Amir.